Tunakwenda kuanza ligi kuu. Wote tunajua Wanayanga, miaka 4 mfululizo hatujashinda taji hili la ubingwa wa ligi kuu. Kiu kuu ya mwanayanga safari hii haikuwa jambo lingine lolote isipokuwa kushinda hii ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA, Mapinduzi Cup. Ndio mataji tuliobaki nayo matatu. Moja tumelishinda juzi, moja sisi tunalitetea, mawili wanayo wapinzani wetu. Na haya ni mataji mama ya mama ya Yanga. Na mataji mama kwa nini? Wote mnafahamu Young Africans ndio club ambayo ina mataji mengi kupita klabu yoyote Tanzania, hususan hili la ligi kuu. Sasa miaka 4 kwa ukubwa wa klabu hii ni dhambi kubwa kuendelea tena mwaka mwingine kusubiri. Itakuwa ni dhambi kubwa. Benchi la ufundi na wachezaji wanajua mahitaji ya wanayanga msimu huu. Kwetu sisi kila mechi itakuwa ni fainali. Ubora wa wachezaji wetu hamna mtu anaweza akadoubt. Walikuwepo watu wawili watatu tulivyopoteza mechi na wa Nigeria, wakaandika andika na kuwaponda wachezaji wetu na kuponda benchi letu la ufundi, lakini wote mnajua uwezo wa wachezaji wetu. Kila mmoja ameona, kuanzia Juma Shabani, kuanzia Shomari Kibwana, Diarra, hapo kuna wachezaji wengine upande tu wa huku kulia na kushoto wako nje, kina Brighton Mustafa naumwa, lakini pale katikati shughuli imeiona ya Mwamnyeto na Dickson, lakini bado kuna watu wako nje, kina Ninja pale Mido pale ukija ndio balaa, Mukoko yuko nje, lakini kaanza Bangala holding pale pamoja na Aucho. Yule Aucho ni kama master hivi. Wale mnapata kumuona Charles Boniface Mkwasa, kocha wa zamani wa Yanga na timu ya taifa akicheza, ni ile ile anafanya, piga hivi, mashimo matupu. Ile accuracy zake huwezi kuipata sehemu nyingine. International midfielder wa Uganda, the Cranes, kwa miaka mingi ana experience. Bangala ni super holding. Wakati mwingine wanamchezesha wale wa Kongo, wakati mwingine anakuja kucheza central defender, wakati mwingine anakuja kucheza holding pale. Lakini bado kuna Tonombe yuko nje. Kazi ya Feitoto ilikuwa ni faila sufi wa Arabu wanasema. Naomba wanayanga tuelewane kitu kimoja. Ukubwa wa klabu hii hautoi nafasi ya kulalamika lalamika. TFF na bodi ya ligi wanazijua changamoto zilizo za msimu uliopita. Wajibu wao kuzifanyia kazi changamoto zile ambazo zilijitokeza msimu uliopita. Lakini sisi wanayanga tusiwekeze kwenye kulalamika. Na lazima sasa tutengeneze modality ya kuzuia hawa washabiki wetu akiona kamera ya kina harakati za Bongo au ya kina Sokanet anaenda kucomplain ikitokea matokeo mabaya. Hatuhitaji hilo. Hii timu sio kwamba tunaenda kushindana ubingwa basi kwamba lazima tushinde kila mechi au tusipoteze au tusidraw. Hakuna mpira wa hivyo duniani. Na sio tu draw basi complain ziende kwa kocha, kwa wachezaji, kwa viongozi, hapana. Au kwa referees, hapana. Tuwekeze kwenye matokeo. Tukionyesha how big we are, wapinzani watatuogopa. Lakini tukianza kulalamika tunaonekana watu dhaifu, watu wadogo wadogo, tunaonekana kama klabu ya mtaani. Hii klabu kubwa, kuna kulalamika, tunakwenda tunapambana. Refa tunapiga goli moja anakataa, weka chuma cha pili tuone kama atakataa. Na referees hawezi kukataa goli halali la Yanga. Wanapataje nguvu hiyo? Kwa tusiwekeze kwenye complain, tuwekeze kwenye umoja, tushirikiane, Tushikamane, tupambanie klabu yetu na kuhakikishia kwa ubora wa kikosi chetu na namna ninavyowaona viongozi wa Yanga safari hii walivyolipania ili taji, na kuhakikishieni tunaweza tukachukua ubingwa, bado ligi bado mbichi kabisa, kama tutashirikiana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.